Tayari?
Tayari ndio.
Jina gani?
Jina Nilo.
Ah, haya, asante.
Asante pia.
Haya.
Oya Nilo. Kachukue maji basi tumalizie na hiyo hapo hiyo. Babu vipi? Umepata demu mpya ni?
Hapana. King. Yaani huwezi amini.
Mbona unaendelea kunifumba macho, unataka nisione nini my brother?
Hapana. Yaani ule msemo unaosema unaweza ukalala maskini ukaamka tajiri ndo leo basi.
Mbona nizungurusha zungurusha sikuelewi bado kaka. Shida nini?
Nimepokea mwamala.
Mwamala?
Ndio mwamala tena wa 100,000 mwanangu.
Du. Jua kali lote ile mwanangu umepokea mwamala wa 100,000. Imenyoka hivi. Huyu jamaa kakosea namba?
Sijui kama kakosea namba, kakosea nini. Mimi nimepokea mwamala.
Ah, sasa kama kakosea namba mwanangu, hiyo hela usitoe. Kausha.
Nisitoe. King, nisitoe hela.
Ah, sasa unataka kuitoa hiyo hela kwako?
King, cha kuokota sio cha kuiba.
Kocha kwako, sio?
Nakujua wewe kwenye hela wewe, mtata kweli wewe King wewe. Ndio maana unenepi.
Wewe vipi wewe? Kwa hiyo unafanyaje sasa kuhusu hela?
Basi sikiliza, usiwaze. Leo tutaondoka pazuri, sio tutaenda kule kwa Mama Chonjo.
Wala baboi kweli mshikaji wangu. Umepata kilaki unitoe mimi out. Baada ya kutoa madem zako unitoe mimi, au sio?
Basi upatie hela kama hutaki kutolewa na mimi. King.
Mm.
Kumbe alionitumia ile pesa ni mwanamke wangu Zawadi.
Umeona sasa? Mimi nilikwambia tu mwanangu. Yaani wewe una bahati kwa mademu, una bahati sijui katika kupata hela, una bahati ya maisha. Mwanangu, yani Mungu kakunyoshea hivi mwanangu. Yaani rula kabisa mwanangu. Yaani wewe mwenyewe tu ushindwe.
Lakini unajua nini?
Eh.
Huyu Zawadi mimi simpendi, ni mwanamke ambaye anajishobokesha tu kwangu. Nishamwambia mara tele kama simuhitaji simpendi, bado anaendelea kunitumia pesa mwanangu.
Ah, mwanangu wewe jamaa Mario kinoma rafiki yangu. Yaani mtu mwanangu kajikakamua rafiki yangu akutumia laki nzima. Alafu unasema mwanangu umkubali. Da mwanangu wewe jao.
Simpendi. Bado mzege.
Haina noma, wewe akachukua maji basi chapu malizie basi. Au ndio una furaha kwa sababu mwamala umeshasoma au sio? Wewe miayusho sana wewe babu.
Hello.
Hello babe. Uko wapi? Mbona hata ufiki?
Hapana babe. Ni foleni tu imekuwa kubwa. Ila sina muda, nitafika hapo.
Wahi basi kufika.
Sawa mami. Na vipi kuhusu mdogo wako?
Mdogo wangu hayupo, yupo kwenye mishe zake huko. Alafu hata akiwepo, kwani shida nini? Si umenifuata mimi? Njoo bana, wahi, mwenzako nishakumisi.
Lazima nihofie mami. Si unajua tena.
Haya basi nakusubiri, wahi.
Hapa nitaka kukupigia. Maana nahisi namchelewesha tu.
Hapana mpenzi wangu.
Hapana nini sasa?
Twende.
Sokole vipi?
Fresh inakuwaje kaka?
Freshi.
Mwanangu umeshafika au ndo bado umelala?
Ah, nilale wapi mwanangu, jua kali hili hapa ndugu yangu, nimeamka kitambo tu na kutafuta wewe sikuoni mwanangu, vipi uko wapi?
Basi mimi nikajua umelala bwana. Mimi niko hapa.
Ah, wewe unazingua wewe rafiki yangu. Wapi sasa nije?
Kaka, si hapa maskani unapokaa?
Ah, upo maskani au sio?
Hapa hapa mzee, nimechili.
Oya, ni waiti nakuja mimi sasa hivi dakika oo.
Haina noma mwanangu.
Ah, King.
Ah, vipi?
Kuna kawaida.
Shwari.
Ah, hakika.
Ah, mwamba, nipe siri na mafanikio ya maisha yako ndugu yangu.
Siri gani tena unaitaka wewe?
Yaani namaanisha sasa hivi umekuwa mweupe pe, tofauti na nilivyokuacha hapo nyuma. Au ndio umepata lishangazi mwanangu, linakunyoshea.
Kingi, uache tu mambo yako. Hebu nipe ule mpangilio wa issue ukoje?
Ah, ule issue mwanangu nimeongea na bosi. Ila bosi kanipangilia baada ya wiki moja atanipa mrejesho.
Maana muda unazidi kwenda, lakini atakapokuambia basi na mimi utanijuza.
Ah, hilo limenyoka mzee.
Eh?
Ah, si nipingi. My brother Nilo. Oya brother Nilo.
Kingi, uko wapi?
Ah, niko maskani mwanangu na mwanangu hapa nimekaa naye.
Ah, basi hii bosi tayari ameshapiga simu ya kazi, kuna anataka tuwahi.
Ah, mida hii sio?
Sasa hivi.
Ah, chapu tunafika hapo ndugu yangu ni white.
Ah, sawa.
Oya kamanda. Ngoja basi mwanangu nika Hivyo.
Mida ya kazi, si ndio?
Fresh.
Haina noma.
Pole wifi yangu. Lakini nikwambie kitu Zawadi. Pigania penzi lako. Pambana. Mpambanaji achoki. Sawa?
Tega wifi yangu, nampenda sana Nilo. Au mimi sina haki ya kupendwa na yeye?
We Nilo, kwa hujaniona hata salamu? Ndio ukae. Nilo mdogo wangu, najua umechoka, ila kuna kitu ambacho tuongee.
Ni maongezi gani hayo? Maana sikumbuki mimi na wewe kwa na maongezi zaidi ya salamu.
Nataka kuongea kuhusu Zawadi.
Eti Zawadi. Kafanya nini?
Mimi Nilo, kwa nini umwambie ukweli yule mtoto wa watu? Mwambie ukweli kama haumpendi kuliko kumtesa.
Dada wewe siku hizi umekuwa jaji wa kuhukumu kesi za watu, si ndio? Mimi mbona sikuingilii kwenye misheni zako, unafanya mambo yako kwa uhuru?
Nilo, Nilo, Nilo. Kumbuka mimi dada yako, napaswa unisikilize.
Ni dada, nitakusikiliza kwa mambo mengine, lakini sio kwa mambo haya ya Zawadi. Zawadi imefanya na nini hapa?
Eh?
Asha, juzi nilipotoka kwa bibi sikutana na shemeji yako njiani alonikuta.
Kawaje?
Bwana anasarau yule. Yaani namsalimia kama anioni. Hapo alipoanza kuongea, "Hey, kwa nini unasimamisha njiani sijui nini?" Hataki kuulizwa hali njiani na mie.
Tena?
Yaani nilijuta kwa nini nikamsemesha, kwa nini nikamuuliza hali njiani. Nilijisikia aibu ujue. Yaani wale watu wakipita kama siwaoni, naona aibu.
Kwa hiyo ikawaje?
Nikaona haina maana nikaenda zangu, lakini hapa nafikiria kumpigia simu. Toka jana alikuwa ananitafuta, mimi nimempotezea, sipokei simu yake.
Kwa nini sasa?
Wewe dharau alonifanyia ndogo. Yaani hiyo kupokea simu yake nafikiria naanzaje kuipokea? Kanidharau mpaka ungekuwa wewe, laiti ungekuwa wewe basi ungejisikia aibu. Ndio hivyo.
Shoga yangu na mimi nikupe bure. Bwanangu mwenyewe ndio hivyo hivyo naishi naye tu. Juzi nimetoka kuonana naye lakini ndo hayo hayo namchuna tu mimi basi.
Ah, nawe kwa kuchuna.
Tena sasa nisichune vipi na wakati wanaume wenyewe ndo hao hao tu.
Unachuna vibaya. Nahisi shoga yangu hujapenda. Ukipenda sasa, ukipata mtu ukampenda, unakuwa huwazi tena kumchuna.
Na wewe nawe.
Ah, ngoja nikaendelee na pilika zangu.
Haya, karibu.
Wewe. Vipi?
Vipi na vipi?
Gie tambo hilo. Wewe Zuchu, gie tambo hilo mimi nicheketue. Oh, hatuelewani si? Mchezesha. Gie tambo hilo. Oya, gie tambo hilo. Wewe vipi bwana? Jikatae. Oya chekecha. Oya, oya uelewe, oya chekecha mwanangu. Wewe kinega nini? Oya nitakuzingua wewe siku ya pili.
Dada samahani. Nilikuwa naomba unazime simu yako, maana simu yangu imeishiwa salio, nilikuwa nampigia mtu.
Yangu mimi inayo.
Asante. Wewe dada vipi? Mbona namba mwana wangu umesave my love?
Na mimi pia mwanamume wangu.
Unasemaje?
Unasemaje vipi?
Nisikilize wewe. Tena kama malaya ukome na umalaya wako.
Na malaya na wewe ndio hivyo hivyo malaya.
Umalaya wako ufanye huko. Unaniita vipi wewe?
Malaya.
He, tafadhali na kuheshimu.
Na wewe tafadhali.
Tuheshimiane.
Na wewe hivyo.
Mimi nimekuuliza mbona namba mwanaume wangu umesave my love?
Nipe simu yangu.
Nyinyi ndio malaya. Ambao
Malaya mwenyewe.
ni malaya. Eh?
Unajiona vipi? Hiyo sura yako yenyewe mwenyewe malaya.
Ni malaya, si ndio?
Ndio.
Nisikilize wewe tena, usiniingilie katika mahusiano yangu, sawa eh? Tena usiniharibie kabisa mahusiano yangu.
Na mimi wangu pia.
Wako umempata wapi? Unajua nilipotoka naye mie? Unajua nilipotoka naye?
Umetoka naye? Mwanamume sio wako peke yako, kwa maana hiyo wake wenza.
Mimi nikae na mke wenza na wewe.
Na mimi
Niache, niache bwana mjinga.
Ni dada vipi? Eh? Mimi napita pale naona mnagombana.
ongea na huyo.
Ongea na nani? Wewe unachukua mabwana za watu.
Wewe unachukua na
Hakutaki, kwa taarifa yako anakufunua tu kisha atakuacha.
wewe.
Maana huyo mwanamume mimi nipo naye toka zamani na tuna malengo.
Malengo hayo. Ha.
Basi sikilizeni. Haina haja ya kugombana kwa sababu mimi nipo, mimi mwenyewe ni mwanaume alafu handsome boy mzuri tumekosa matunzo. Yaani hamna kama mimi. Sasa sikilizeni. Hapa cha msingi ni kwamba mimi nipewe nafasi. Wewe uwe mke mkubwa, wewe uwe mke mdogo. Mnasemaje? Yaani wote ni wamiliki mimi.
Nisikilize wewe. Kama kuwa mkeo ni huyu, sio mie. Mpumbavu mwenzio.
Wewe ndio unaendana naye. Nyo.
Na mimi naendana na wewe. Mbona una nini? Mwanamke ana mdomo huyu kama kunguru. Kunguru kwa kwa kunguru kwa kwa. Sasa sikiliza mama, unajua wewe mzuri kuliko hata wewe. Tukubali tukatae.
Najiamini.
Unajiamini mama? Hata kwa sababu unajiamini, nipe nafasi tu mama. Ya mimi kuwa na wewe. Simple.
Ha. Hivi hujioni? Yani hiyo sura yako kama kitumbua kilokosa moto na hayo mashiko yako kama upaa supu. Nenda kule.
Zawadi, mbona nashindwa kuzielewa hisia zangu kwa haraka zaidi? Ni sawa nimeamini kwamba alama jumlisha haiwezi kuwa alama ya kujiuliza, na nimeshindwa kujiuliza kwa kipindi kirefu. Nimechoka sasa. Hebu tafadhali basi naomba unipende. Mbona uko tayari kunipa maradhi ambayo hata nikipata daktari ni ngumu kutibika?
Lukman, kumbuka kuwa kivuli hakiwezi kuwa sawa na jua. Ni bora huu ukweli ninakwambia leo kuliko uongo ambao utakuja kukuumiza siku zote, sawa?
Zawadi, ni ukweli gani ambao unaweza kujenga thamani kubwa kwenye moyo wangu zaidi ya kuthaminisha upendo wangu kwako? Jaribu kunielewa basi, nakupenda sana.
Naona hunielewi na hutaki kunielewa.
Unamaanisha nini?
Huwezi kutumia vocha ambayo ushaitumia ukairejea tena.
Zawadi, kama ni vocha, mimi ni mkongozi mzuri tu wa kukongoa vocha hiyo. Naomba unielewe tafadhali.
Hebu nisikilize kwa makini. Nina mtu wangu na ninampenda sana. Nadhani tumeelewana. Kuna zaidi?
Okay, ondoka.
Kama hakuna baadaye.
Bila shaka umefurahi sana na kuenjoy show ya Kigoma.
Kweli. Maana siamini nilichokiona.
Nikwambie kitu Mai.
Niambie chochote babangu.
Mti hufa na kunyauka pale unapokosa tone la maji na kukosa mshirikiaji. Ila mimi ni mkulima mzuri sana ambaye naweza kupalilia shamba langu. Naamini ipo siku tutakuja kuvuna matunda mazuri na matamu sana kati yangu mimi na wewe.
Wow. Maneno yako ni matamu na mazuri. Nakosa hadi niongeze nini tena kwako. Nakupenda mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Sawa bwana. Hamna shida. Basi subira kidogo, kuna ndugu yangu amefika hapa, nataka kuongea naye. Okay, sawa. I love you. Oh.
Vipi kaka?
Safi.
Ah. Naona mzee wa moto yani hivi yani. Unawaka tu, unawaka tu kaka. Eh? Sasa sikiliza. Ah, unajua kila nikija hapa we kila muda unaongea na simu. Kila muda unaongea na simu. Kila muda unaongea na simu. Kaka, hebu nifanye mpango basi na mimi nipate hata demu mmoja ndugu yangu. Eh? Si unajua na mimi siku moja moja ile nijimalize hata chooni mzee. Eh?
Ah, ndugu yangu, hizi swanga zako unaweza ukajiingiza huko ukapotea.
Ah? Kwa hiyo unataka kuniambia kaka mapenzi yana anga zake, si ndio? Hmm?
Hapana. Bali wewe hata simu kubwa hauna. Hauna kibatari hicho kimotorola kabisa. Kwamba kikipiga huko ndani kinavuma kama nyumba inataka kuanguka. Sasa hata nikikupa hiyo namba, mtoto atakutumia wapi si? Atakutumia wapi picha?
Ila kweli. Ila ipo siku na mimi nitapata tu simu kubwa kaka.
Ndio utafute sasa. Hello. Ah, upo nje? Okay, sawa. Sawa. Nakuja cha. Okay. Sasa ndugu yangu, shemeji yako ipo nje hapo. Kwa naomba uniachie uwanja ni saure. Baadaye njoo uchukue matokeo, sawa?
Sasa sawa, hamna tabu. Lakini kipindi nipo njiani na kuja huku nikakutana na mademu hao wawili. Rafiki yangu eti yani wanagombania yani mwanaume yani. Niache mwanaume fulani wangu, niache huyo wangu. Kuna mmoja ile mashauri. Kaona da, kumbe hata sisi wanaume tunagombaniwa. Sisi wanaume tunagombaniwa.
Bana nenda bwana. Niachie hapa ni sauri. Mwambie shemeji yako apite.
Sawa kaka, lakini huyo demu mzuri. Sio sura yake kama kabondo na krekta, yani sura yake inakuja kama zombie. Ni mwisho wa siku mwenyewe unadinya, unaogopa yani. Inakuwa ja unajua.
Mbona unanichukuliaje wewe?
Ila kweli. Siku hizi wanakuita nani vile jina la utani? Wanakuita nani?
Wananiita Kayoko.
Ah, Mr. Kayoko. Poa bwana.
Poa.
Nilo, wewe ni ndugu yangu na si ndugu tu wa kawaida, bali ni ndugu yangu wa damu kabisa.
Hata mimi pia nathibitisha maneno yako yasemayo. Yaani tangia uwe na mimi kaka, mambo yangu yanaenda vizuri kabisa.
Ni kweli, lakini kuna kitu hakipo sawa, na kwa sababu wewe ni ndugu yangu, ninapokuona unapita njia ambayo sio sahihi, mimi lazima niingilie kati.
Kitu gani?
Sijui kwamba akili yako itapokea vipi katika haya ambayo nakwambia, lakini kama utadiscuss halmashauri yako ya kichwa na kukisikiliza hichi ambacho nakwambia, basi itakuwa ni vizuri.
Unamaanisha nini?
Maana yangu ni kwamba Zawadi anakupenda sana, na mimi ninachokiona, Zawadi ni mwanamke sahihi kwako, kwa sababu amejitoa 100% kwako wewe, na hauwezi kupata mwanamke mwingine kama Zawadi. Kwa nini unamzungusha, haumuelewi, unamfanyia vitu vingi ambavyo kwamba havistahiki kufanyiwa kwake yeye?
Yaani umeanza vizuri mwanzo unakuja kuharibu mwishoni.
King, mara ngapi mimi nakwambia sitaki stories za Zawadi? Hata kama ananipenda lakini mimi simpendi sasa. Unamtaka wewe au?
Simaanishi kwamba mimi namhitaji Zawadi. Ninachomaanisha wewe urudiane na Zawadi.
Kama hii juisi ndo chanzo cha manyanyaso, basi juisi yako hii hapa, mimi naondoka. Zawadi, Zawadi, Zawadi kwa sana na nini?
Kwa kweli sorry, si niko mwezini.
Hakuna kinachoshindikana mbele ya hii.
Shida sio hiyo, shida nipo katika siku zangu.
Lakini baby, SMS yangu si ulisoma?
Ndio.
SMS yangu imejielezea tosha kabisa kwamba mimi nina ugwadu, kwamba nimekumisi.
Naelewa, lakini siku sizipo, mimi nipo. Alafu bado siku 3 tu nitakuja, sawa? Wala usijali. Nitarudi.
Mwanangu, show zako ziko faster. Sasa ni chapo tu mzee, uchelewi. Eh? Naona tayari ushapiga show. Haya baba, mangapi? Eh? Hmm? Mangapi mzee? Ah, nipe mwanangu, nipe ukwaju. Piga mangapi?
Yaani mimi show zangu za faster faster. Bandika bandua.
Ah?
Si nilikwambia kama mimi ni Kayoko mzee, umesahau?
Mm. Yaani wewe ni neno ile? Uongo?
Hivyo hivyo.
Ah! Mwanangu, najua wewe. Nilikuwa nakuchukulia mtu mmoja makini sana. Lakini umeniangusha mzee. Yaani mimi na wewe hatuna tofauti, yani ni wale wale.
Kwa hiyo mzee alikuwa ananichungulia,
Ni wale wale. Mimi nikupigia chapo mzee, na kupigia chapo kama sioni. Sasa unajua nini, nakuvutia picha mzee, nakuvutia picha. Yaani nakuzumu, nimekuzumu hapo nje.
Baba kwanza.
Nimekuzumu.
Kwa hiyo ananichungulia, sio?
Ndio mzee.
Kwa hiyo tabia zimeanza lini? Sasa mimi naingia na mtu wangu ndani, wewe unanichungulia.
Babu, huna maajabu, mimi nikajua huko nitasikia. Kitoto kinajilasa, sasa unajua kitoto cheupe kama yai.
Sasa baba, nisikilize vizuri.
Mwanangu wewe.
Nisikilize. Yule mweupe ndio mweupe. Lala, lala chini.
Oh baby. Asante sana kwa hichi kitu ambacho umenipatia. Sijawahi kupata kwa mwanamke mwingine yote zaidi yako.
Usijali baby, ni haki yangu mimi kukupa.
Hello, habari yako?
Nzuri, nani mwenzangu?
Mimi naitwa Abduli. Bila shaka naongea na Aisha.
Eh, unaongea na Aisha.
Nimechukua simu, nimeona umeseviwa mwanangu Aisha.
Ehe.
Nasikitika kuambia kuwa mama yako amefariki dunia na hapa tulipo tunamwaisha hospitali ya Mnazi Mmoja.
Mamangu amefariki?
Baby, nini? Vipi?
Kore, imekwaje pesa yote hiyo kampatia yeye?
Mimi nilijikuta tu tayari nishampa. Sasa sijajua kama katumia kizizi, katumia uchawi au kilimacho. Yaani hata sielewi yani.
Hivi ndugu yangu uko serious na hela kabisa? Yaani mtu anafikia hatua kukuroga kwenye hela kabisa, unarogeka.
Kaka, wanarogwa watu na mili yao, watu wazito wanapigwa vyuma na wanaregea kwenye uchawi. Sembuse mimi? Mimi kimbao mbao hata nyama sina, nisirogwe mimi nimekuwa nani?
Sema unajua nini? Niachie mimi. Mimi nitajua nalimaliza vipi hilo swala. Hilo ni jambo dogo sana kwa upande wangu mimi. Kwa hiyo tulia, yani tili tala. Yani hilo nadili nalo mimi. Wala usijali.
Ha? Sawa. Mimi sina kipingamizi kwa hilo. Ila katika maneno 90 wewe natakiwa nikuamini neno hili moja tu. Kwa sababu maneno ni mengi, vitendo ni vichache kaka.
Hivi ndugu yangu, mimi naitwa nani?
Stakayoko.
Neno langu ni sheria. Yaani ile ile, yani tunanyoka kama rula. Tumeelewana vizuri? Sema acha mimi niwahi kazini. Ila nitakaporudi kazini, ila tunalishughulikia faster.
Sawa, hakuna taabu, ila kabla haujaondoka kuna kitu kidogo nataka nikwambie cha furaha. Unajua yani unapopata shida, umeona, au unapopata huzuni, kuna kafuraha tu lazima katakuja. Ndio maana Mungu akikunyima hiki basi atakupa hiki. Ndio maana binadamu tumetofautiana, ni kila mmoja na nyanja zake. Sasa mwenzako mimi sasa hivi mwili unakuja ni minyama uzembe hiyo naiona kabisa inajaa. Yaani minyama uzembe inajaa. Yaani kwenye mwili wake yani inakuwa standard. Na mimi sasa sio tena kibao mbao, nakuwa minyama, minyama hiyo, nikipita tu minyama hiyo. Unaona? Yaani ndugu yangu, yani kuna siku nilikwambia kuna wadada hao wawili yani wanagombana, mmoja mashauzi hivi, mmoja mpolepole. Umeona? Sasa kipindi niko dukani pale nikakuta huyo nani yani anapita. Nikajaribu kumfukuzia. Nimfukuzia kufika mbele nikakistopisha. Kikasimama pale. Umeona mzee, nikatupa swaga. Kutupa swaga kitoto mara oh, kinajigandaganda vidole kitoto, ina nini? Si kilienda, si kikafanyaje? Umeona mwisho wa siku mtoto kajilaza kwenye kifua hapa. Kwa hiyo ndugu yangu sasa hivi na mimi nishaopoa na demu sasa hivi.
Ndugu yangu nakufahamu vizuri. Sijakuona niosha hapa.
Sikuoshi mwanangu, sikuoshi ndugu yangu. Yaani sasa hivi ni mwendo wa miunofeni tu hivi yani. Nachekecha na mimi wepesi unajua? Yaani boda boda ile.
Basi ndugu yangu umeacha niwahi, au sio? Kwa sababu najua wewe ukija ukiifuma mle ndani mara unavunja hadi vitanda.
Baba, na uchu nayo.
Basi mwanangu acha niwahi. Ila swala la kwenda kule litia akilini. Muda wote naweza nikakucall tukatimba.
Hilo limeisha.
Fanye mchezo na hela ndugu yangu.
Ah, mwanangu yule mtoto nataka nimtungie nyimbo moja hivi.
Au sio?
Ah, sio nimtungie maana kutunga sijui. Nataka nimuimbie nyimbo moja hivi. Ya msanii fulani hivi. Ile na hapa nilipo nipo kileleni kama Kilimanjaro. Napenda wanavyonipa vitu laini na chizi kana ulio nayo. Baby kuwa nawe nasikia raha, kukupata nasikia raha. Unajua unavyonikuna, usiniache nitakesha ba. Mwaka wangu eti mwaka wangu da. Nimejikosha wewe, kumbe vile nishakataliwa. Inatia huruma hii. Sema yote maisha tu.
Na ujauzito wako.
Wewe ujauzito upi?
Kwa hiyo unataka kukataa ujauzito wako?
Hebu sikia Tida. Usitaki kunifanya mimi mpumbavu. Ni siku mbili tatu tu hizi alafu niambia leo na nini tena niambia una ujauzito.
Subiri hapo hapo. Kwa hiyo tulivyokuwa tunabinwana unanibadilisha kama chapati. Hukujua kama itatokea hiki. Hukujua.
Sema ni mmea unaopalilia. Aya, tunda tayari lishaota ile hapa.
Kama huna cha kuniambia, ni vyema ukaniruhusu niondoke. Na sio kuniita hapa kuniambia upumbavu wako.
Upumbavu.
Sasa mzee, tunafanyaje mazingira msosi? Maana muda umeshatuacha mkono.
Nilo. Wewe unaniulizaje mimi mazingira ya msosi? Wewe ndio mratibu wa kila kitu. Wewe nenda kwa yule mama pale. Kafanye mchakato, akija bosi tunampa pesa yake.
Lakini ujue kama mimi leo nimekulipia msosi siku ya pili.
Wewe ndio ndugu yangu, mbona ameendesha mambo madogo madogo rafiki yangu? Wewe nishakwambia nenda kampangilie yule mama. Akija bosi hela yako ya kwako wewe na yeye yule mama tunampa kwa pamoja yote.
Acha mimi niende basi.
Kingi, siku zote za mwizi 40. Wewe wa kunitapeli mimi rafiki yako wa damu? Ha?
Sokole ndugu yangu, sikiliza nikwambie. Mimi sijakutapeli wewe bosi wangu. Ila bosi mwanangu bado ni mchakato hajaweka sawa na nilikupangilia vizuri tu. Yaani bosi akija mchakato akishaweka fresh, mimi mbona nakuona tu.
Mrejesho gani huo? Na wakati mrejesho ni miezi 7 tu. Lakini kila siku wewe ni mtu wa kunizungusha, wa kunizungusha, wa kunizungusha tu. Sasa leo ndio mwisho wako wa kunizungusha.
Sikiliza, usifikie huko ndugu yangu.
King, udugu hufa pale ambapo utashindwa kujua thamani ya huo udugu. Na leo kuna maamuzi mawili tu, kusuka au kunyoa.
Kweli kabisa. Alafu jela siku zote inawahusu watu kama nyinyi, matapeli, wazulumaji, mafirauni ndio inawahusu. Na leo sitokuwa na msamaha wowote ule, utaishia jela King.
Sokole, sikiliza kwa makini ndugu yangu. Mimi nawe tumetoka mbali. Haya mambo ni ya kuongea na kumalizana tu. Huko nakofikia ndugu yangu sio pazuri. Tutamaliza tu.
Hatuna muda wa kupoteza.
Bila shaka wewe ni King. Mimi ni afisa wa polisi kutoka kituo cha kati. Unatuhumiwa kwa kesi ya ubabaifu kujipatia pesa.
Tusifanyane hivyo afande. Mimi
King, mnampeleka wapi? Maelezo zaidi utajua kituo.
Nilo, unamjua Sokole?
Sokole namsikia sikia tu hapa kitaani.
Ule unayemsikia. Yule mamba anataka kwenda Dubai. Kwenda kufanya kazi. Anasema maisha ya Zanzibar sijui Tanzania amemshinda.
Ndiyo.
Nilipomsikiliza sikiliza mwanangu, kumbe yule jamaa ana hela. Anataka kusafiri kweli, yupo serious na ule mchongo. Mimi nikamuingizia nikamwambia mwanangu, mimi yule agent. Yaani watu wengi shawapandisha pipa kwenda huko Dubai. Yaani mimi baridi barafu, yani mimi unafika uhakika kabisa. Yule mshikaji mwanangu nikamsondisha, nikampanga, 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 kaingia kwenye 18. Akasema mimi na milioni 2, nikamwambia mwanangu unafika. Milioni 2 unafika Dubai. Nikamwambia sasa mimi sikiliza, nigee milioni 2. Nianze kukufanyia mpango wa passport kwa sababu passport hana, visa na nauli. Akakubali, nikampangilia akakubali. Akatoa milioni 2.
Sasa yule jamaa wenyewe Chale kazipata wapi hizo milioni 2?
Hata najua. Ah, mimi sitaki kufuatilia kazitoa wapi wala kapata wapi. Mimi nilichokuwa nakihitaji kupata ile hela. Na kweli nilipata. Umeona bwana, na hiyo safari ya Dubai mwanangu sijui. Mimi mwenyewe sina chochote. Peche ya lolo. Sijawahi hata kuikaribia ile pipa ile, sijawahi kulikaribia. Dada sijui hata ndani mkoje.
Sasa King, huogopi kuja kukamatwa mwanangu, kwa sababu wewe unataka kufanya wewe ni utapeli?
Hi? Wewe ukiingia vitani kwani unajua kama utashinda?
Nilo, naomba unielewe hivyo nilivyokuambia. Mimi nakupenda.
Haisam, najua unanipenda sana. Na mimi ndo mwanaume ambaye nimetawala katika moyo wako. Ila maisha yote huwaga anasemaga usiforce maji kupanda mlima. Unanipenda, lakini na mimi pia kuna mtu ambaye ananipenda. Kuchwa halali anawaza tu kuhusu mimi. Ananipenda, yaani sijui hata nielezee vipi upendo wake kwangu. Haisam, unapomwona dokta kukataa mgonjwa wake kumtibu, amini huyo mgonjwa tayari anaelekea katika majeruhi makubwa sana, ama kuhatarisha maisha yake pia.
Hivi unavyonifanyia unaona sawa?
Sio sawa. Kama ni sawa, hata wewe mimi naamini haukunipenda mimi. Umenipendea kitu tu mimi. Laiti mimi ingelikuwa so Nilo yule watu wanaonijua wangenipenda mimi. Lakini yeye amenipenda mimi kutokana na jinsi nilivyo. Amenipenda mimi na kidogo changu ambacho niko nacho. Tumeanza mahusiano naye zamani sana, lakini ni mtu ambaye namsumbua Haisam. Unapomwona jeshi kuikataa vita, amini hiyo vita ina mapambano makali sana ndani yake. Na unapomwona jeshi kurudi tena vitani, amini sio akili yake. Haisam, ni ngumu sana kuwa na wewe kwa sasa.
Kukuelewa ni rahisi sana. Hujui maumivu yangu nayopitia. Naumia sana. Ila sawa, nitabaki kuumia, maisha yataenda. Siwezi kukuforce unipende, mazali moyo wangu hautaki unipende.
Haufikiri kusema hivyo. Tambua hakuna kovu lilokosa maumivu. Kila kovu ina historia yake. Ni heri kuambia ukweli ambao utakuumiza leo kuliko kuambia uongo ambao utakuumiza maisha yako yote. Haisam, mimi nina mtu wangu ambaye nampenda na tayari nimeshakwambia kama sikuhitaji na sikutaki. Malaya nimeuweka nyuma kwa sasa.
Pesa kazichukua nani? Pesa kazichukua nani?
Abduli.
Pesa kazichukua nani?
Abduli.
Unatania sio?
Hapana, mzigo na Abduli.
Abduli yuko wapi?
Hapana.
Unifahamu janja sana sio?
Hapana, naomba unisamehe.
Umejiona mwamba kuondoka na hela au vipi?
Hapana. Nisamehe.